Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Aha, bana, unaambiwa hali imekuwa ni tete kwa Harmonize mara tu baada ya kuweza kuachia ngoma yake ambayo ni muundo wa mapiano, lakini pia ni ngoma ambayo ni remix. Sasa mara tu baada ya Harmonize kuweza kuachia ngoma hiyo, ikumbukwe pia Diamond Platinumz naye alikuwa ameachia mapiano yake ambayo inafahamika kwa jina la hiyo waiona hiyo. Sasa mara tu baada ya ngoma hizi japo kuwa ya Diamond Platinumz ilikuwa imetangulia na ya Harmonize ilikuwa imefuata, lakini kuna ile hali ambayo Harmonize aliweza kuionyesha before Diamond Platinumz ameamua kuweza kumjibu Harmonize na kuweza kumchana makavu live bila kuogopa kusema kwamba atazungumziwa vipi na watu. Diamond kamua kumchana moja kwa moja Harmonize na kamchana jambo zito kweli kweli, nami nikasema kupitia hapa King Po TV niweze kuletea habari hii hapa uweze kujua kipi ambacho kimeweza kujiri. Bana, nusu wazichape, mambo ni mazito kweli kweli. Kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ila usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, tutaconfirm fasta sana. Lakini kule Instagram ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, mambo yamezidi kuwa mambo. Unaambiwa tembo atembelea mkonga na simba aweza kung'ang'ania kutazama mbele, kutamani kufika zaidi pale ambapo anapataka. Sasa mambo ni mazito kweli kweli, as we know kwamba Harmonize na Diamond Platinumz wapo katika ushindani mkubwa kweli kweli, kama ambavyo tunajua pia Harmonize naye ameonyesha powerful nyingi sana ya kuweza kutamani kuweza kumovertake Diamond Platinumz. Sasa issue ni kwamba mara tu baada ya Harmonize kuweza kutoa ile anajikosha, lakini pia aliweza kutoa ngoma fulani hivi, na mwisho wa siku sasa imekuwa kama ni hali fulani kwamba ya Harmonize kuweza kujivika uticha, yani kwamba yeye ndiye ambaye kaweza kuiandaa vyema amapiano in Tanzania na akaweza kutengeneza mziki mzuri wa amapiano Tanzania. Hakuna msanii mwingine ambaye ameweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna moja kati ya wasanii waliweza kuzungumza kwamba amapiano kali Bongo Tanzania ni kuna jamaa mmoja hivi ana kisauti fulani hivi amazing sana ila jina kidogo limeweza kunitoka, ila kiukweli aliweza kufanya pia ngoma nzuri sana. Na nikikumbuka hilo jina nitakuja hapa hapa kukuelekeza kwamba ni msanii gani. Sasa Harmonize aliweza kujivika ule nambari moko katika upande wa kutengeneza ngoma za mapiano. Hasa Diamond Platinumz alivyokuja kutoa hiyo, kuna jambo liliweza kuonekana katika hali fulani ya utofauti. Ngoma za Diamond Platinumz automatically, yani zinakuwa kwamba kipindi kile cha kwanza unaweza usielewe. Mimi mwenyewe pia siku ya kwanza kusikia hiyo ya Diamond Platinumz nikazani kwamba ni ngoma tu ambayo Diamond ameamua tu kuivujisha na maisha yaendelee. Kama tumeweza kuona ngoma nyingi tu Diamond anafanya hivyo kwamba anazivujisha na maisha yanaendelea. Lakini kumbe mwisho wa siku ni ngoma ambayo Diamond Platinumz ameiwekeza na ameweza kufanya kitu kikubwa sana kupitia ngoma hiyo, na baada ya kuweza kuzoeleka, aisee, hata mwenyewe nikaanza kushawishika na kuweza kuona kabisa kwamba hiyo ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli iko vyema sana. Sasa yeye Harmonize aliweza kuzungumzia kwamba sakata la amapiano yeye ndiye ambaye ameweza kuwafunza wengine, na pia Angela naye alishaweza kusikika akizungumza kwamba mwalimu wa mapiano Tanzania ni Harmonize. Sasa ni mambo mengi yaliweza kujitokeza, na mwisho wa siku pia tukaja kuona Diamond Platinumz naye ameweza kumjibu Harmonize na kuweza kumchana makavu. Lakini kabla ya hapo nataka nikwambie kwamba ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Mangadakiwe Remix, bana ruga hizo, mpaka sasa ina siku 3 na ina jumla ya views 578,000. Ikumbuka kwa upande wa Diamond Platinumz, yeye ndani ya siku 3 hizo alikuwa amepata jumla ya views milioni moko ama milioni 1, au sio? Sasa issue imekuwa ni ngumu sana na mpaka sasa Diamond Platinumz ameweza kumchana kabisa hadharani, kaza kumchana Konde Boy kwamba bwana dogo unajifanya sana kwamba unajua. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Diamond Platinumz aliweza kuposti video ya wa South ama Wazulu wakiwa wanacheza ngoma ya hiyo, and then akaandika hivi: mnapoimbaga hivi vinyimbo basi walau jitahidini na wenyewe ziwafikie. Then akashtag hapo hiyo na vitu kama hivyo hapo. So ni kama ujumbe ni mfupi sana, lakini ujumbe huu unaweza kwenda moja kwa moja kwa Harmonize, sababu naweza nikasema ni msanii mmoja hapo Tanzania ambaye anafanya sana mapiano, lakini pia naye asha kujivuna kufanya kwamba yeye ndo teacher na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa Diamond amekuja kumjibu kielimu zaidi kwamba mnapoimbaga hivi vinyimbo basi walau jitahidini na wenyewe ziwafikie. It means kwamba ziwafikie Wazulu, cause ni asili ya kutoka South Africa. Hasa mtu naimba alafu hata South wenyewe hawaelewi. So Diamond kupitia video hiyo ya Wazulu akiwa anacheza ngoma ya hiyo ameweza kupata moyo mkubwa na kuweza kutoa ushauri jamani, kwamba pambaneni mnapoimba nyimbo hizi, style hizi za mapiano, basi nao pia waweze kuzisikia, tusimbe tu zikatuishia wenyewe kubongo bongo, Dar es Salaam bonyoko na vitu kama hivyo hapo, inakuwa haipendezi zaidi. Sasa kwa upande wa Diamond Platinumz, yeye mpaka sasa wimbo wake umeweza kufikisha jumla ya views milioni 1.6. Yaani hapa ni milioni 1,600,000 ndani ya wiki moko. Lakini pia Diamond ameweza kutangaza ujio wa video ambayo ameweza kusema kwamba very soon video inakuja, na video mpaka sasa imefikisha 100%. Diamond ameweza kuandika hivi, hiyo video 100% done, video tayari iko fresh, and then caption akaandika when should I drop it? Itoke lini? Sasa mambo ni makubwa. Watu wamesema itoke leo, wengine wamesema vile, na wengine akasema yale na vile na vile. Bane, mambo kiukweli ni makubwa sana. Sasa wewe una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na majibizano haya ya Diamond Platinumz pamoja na Harmonize katika upande wa kuweza kupigania muziki kuweza kusonga mbele? Unadhani kwamba Harmonize aendelee kumheshimu Diamond kama baba yake, aweze kumpa heshima yake, ama aendelee kupigana yeye kama yeye, imradi mambo yaweze kuwa makubwa zaidi? Kwa upande wako unaonaje? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, tafadhali angusha comment zako, mambo yakae poa zaidi. Lakini pia usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokiad Friend. Utatisha barabara zaidi. Bana, na hii ni King Po TV. The best quality.